Mume wangu, nimeshakuandalia nguo zako za kazini, pia na chai nimeshatenga mezani. Nimeamka mapema sana. Hivyo basi, kilichobaki tu ni wewe kuoga, ujiandae uweze kwenda kazini ili usichelewe mume wangu. Njoo basi tuoge haraka haraka. Tuoge pamoja.
Asante sana mke wangu mpendwa, unajitahidi sana kunihudumia na umeona ulivyojitahidi kuamka mapema, kila kitu kiko tayari. Nakupenda sana mke wangu, na nitazidi kukupenda katika maisha yangu yote. Asante sana mke wangu, umenionyesha upendo wa dhati sana. Nakushukuru sana Salhat mpenzi. Haya, ngoja tuoge basi.
Wala usijali Rashidi mume wangu, haya yote ni majukumu yangu. Natakiwa nikuhudumie, uwe na hali nzuri, uweze kuwa na mudi nzuri, hata unavyoenda kazini. Kazi zako ziweze kwenda vizuri. Kwa hivyo ni majukumu yangu kukuandalia kila kitu ambacho unahitaji.
Nimebarikiwa sana kupata mke kama wewe. Wazazi wangu walifanya jambo la maana sana kwenda kuoa katika familia yenu, maana sio kila mwanamke ana uwezo wa kumfanyia yote haya ambayo unanifanyia mimi. Nakushukuru sana mke wangu Salhat, nitakupenda daima.
Naanza kuingiwa na wasiwasi na mume wangu Rashidi. Kwa nini ananifanyia hivi? Jana usiku kaniambia kwamba leo asubuhi tutashiriki. Lakini leo asubuhi pia kanikwepa. Amejifanya ana haraka, anataka kwenda kazini. Sasa haya mambo yatakuwa hivi mpaka lini? Hivi ni kweli wanandoa ndio huwa wanaishi hivi? Mimi nilikuwa sijui jamani. Kama ndo hivi, mimi sina habari. Yaani leo lazima nimuulize dada. Dada atakuwa anafahamu mengi. Maana siwezi kuwauliza baba na mama. Itakuwa ni aibu. Nitamuuliza tu dada yangu. Yaani anakuwa kabisa kama mimi simvutii. Mbona anajitahidi sana kuwa msafi? Naamka mapema, namwangalia kila kitu anachostahili, nguo zake tayari nimempasia kila kitu. Lakini wapi? Hanigusi. Zaidi tu anaishia kunikumbatia basi. Sasa leo akirudi jioni sitamuelewa nakwambia. Yaani leo nitajipara, leo nitajipara kuliko kawaida. Alafu kitu kingine itabidi nivae nguo za kumtega sana, yaani atakaporudi tu mimi ninaye. Niwe msafi kabisa, nijipare, nijipodoe, yani jipake makeup, kila kitu kiwe sawa, chakula nimepika kizuri, nimeshatenga mezani, halafu hiki chumba nitakipulizia marashi, udi unanukia nakwambia mpaka yeye mwenyewe ablow mapigo. Naamini leo lazima aangukie tu kwenye mtego, lazima. Lazima, yani leo ndo leo. Asemaye kesho ni muongo, sikubali. Nitaendelea kuwa zoba hivi kama nisiyejielewa mpaka lini? Haiwezekani. Mimi ni mke wake wa ndoa. Anahitaji anipe haki yangu ya ndoa. Kwa nini kila siku ananikwepa? Kama kumwomba msamaha, si nishamwomba msamaha. Sasa shida iko wapi? Yaani leo hatoki mtu hapa. Lazima kieleweke. Yaani mizuka yote nilokuwa nayo hii asubuhi na amenikwepa. Yaani kaniuzi sana. Yaani nilikuwa nimempania hatari. Sasa kaniuzi kwa kweli. Kanikwepa tena. Yaani leo nimesema hivi, hatoki mtu hapa. Lazima leo aanguke kwenye mtego wangu. Na kama ana matatizo, si aniambie. Kwa nini ananificha? Mimi si ni mke wake. Mke na mume huwa wanafichana kama wana matatizo. Aniambie kama kuna tatizo, tupelekane hospitali, ijulikane shida ni nini. Sio kila siku ananikwepa jamani. Yaani humu ndani tunaishi kama kaka na dada. Ameona wapi hayo maisha? Mke na mume waishi kama kaka na dada. Tangia lini yani kwa mfano? Japo mimi bado mtoto, lakini mimi naelewa mambo ya ndoa sasa hivi. Hamna mtu anaishi kama kaka na dada kwenye ndoa. Ukishaolewa unakubali yote. Mimi sasa nishakubali yote, lakini sioni dalili za kupewa haki yangu.
Hivi mbona Salhat amekuwa sana kimya? Tangia ameondoka hapa kijijini, alipiga tu simu na kusema kwamba wamefika salama, lakini baada ya hapo hajawahi kunipigia tena mimi dada yake, hata kuniuliza kitu chochote. Ina maana kashaelewa maisha ya ndoa, atakuwa anafurahia ndoa nini, maisha mazuri, na hivi mume wake ni tajiri. Ndio maana hadi kashanisahau hata kunipigia simu kunijulia hali. Itabidi leo nimtafute, anipe habari za huko mjini, aniambie ame adjust vipi na maisha ya ndoa. Maana mdogo wangu yule naye kaolewa mdogo, bora hata mimi kipindi naolewa nishakuwa mkubwa mkubwa kidogo, ila yeye mwenzangu kaolewa mdogo, namuonea hadi huruma. Sijui anaweza kuihudumia ndoa vizuri. Itabidi nimpigie nijue nini kinaendelea, maana amekaa kimya sana.
Halafu huku ndani nako kuna boa. Yaani nyumba imetulia kama haina watu. Nimechoka kukaa peke yangu mpaka mume wangu arudi jioni. Muda naona hata hausogei. Ngoja nimpigie nimwombe ruhusa niweze kutoka nje mara moja. Nitembee tembee huku mtaani kidogo. Maana kila nikitoka natoka nao tu na magari. Leo nataka nitoke mwenyewe kwa miguu. Ngoja nimwombe kwanza ruhusa nisije nikasemwa bure. Ngoja nikampigie. Halo? Halo mume wangu. Jamani mume wangu, nilikuwa na shida. Nilikuwa natamani uniruhusu niweze kutoka humo ndani. Niweze kwenda nje mara moja. Nakuomba mpenzi, usinikatalie jamani, nakuomba. Nimekuwa mpweke kidogo. Naona mume wangu sasa hivi anaanza kunitania. Ila hayo matani sijazoea kabisa. Hilo jibu alilonipa hata sijaelewa. Nimekata simu chap. Nahisi kama sijamuelewa vile. Hebu ngoja nipige tena. Nisijekawa nimesikia vibaya afu nikajikuta najiwazia mambo ya ajabu. Ngoja nimpigie tena. Itakuwa tu ananitania bwana. Ngoja nipige tena. Jamani mume wangu, naomba basi uniruhusu niweze kwenda nje. Nimeboreka humu ndani. Natoka tu nje mara moja na kurudi. Please, nakuomba uniruhusu mume wangu. Haiwezekani. Masikio yangu yatakuwa yana shida. Au nimekosea namba. Hii namba si ndio hii ya mume wangu jamani. Tena nimemsave kabisa, my life. Halafu mbona anapokea mtu mwingine? Tena kibaya zaidi ni mwanaume. Halafu ananiambia niachane na mume wake. Makubwa. Mara ya kwanza nidhani labda nilisikia vibaya, lakini mara ya pili tena hivyo hivyo, achana na mume wangu. Jamani, mbona nahisi kuchanganyikiwa? Hii simu ni ya mume wangu, sasa amepokea nani? Na kwa nini aseme mume wake na baadaye hata angeongea labda mwanamke aseme niachane na mume wake? Mungu. Mungu wangu. Ni mwanaume kabisa, nimesikia sauti ya mwanaume. Na sio sauti ya Rashidi. Sio sauti yake kabisa. Kwani nimechanganyikiwa ama hata sijielewi. Halo dada Mariam, habari ya wewe? Mko wazima huko lakini?
Salama mdogo wangu, yani Salhat wewe utaishi maisha marefu sana. Huwezi amini, nimetoka kukukumbuka asubuhi hii, nikasema mbona umenigaya hivyo siku hizi, hata kunipigia unipigii. Hatimaye kweli umenipigia sasa hivi. Huku ni kwema, sijui huko mwenzangu ulipo. Kwema?
Dada Mariam bwana, hapa nyumbani ni kwema. Kila kitu kiko sawa, yani kuhusu maisha. Maisha ni mazuri tu, napata kila kitu. Sijawahi kukosa chochote kusema kweli. Ila kilichonileta humu ndani sijawahi kukiona. Sijawahi hata kukipata. Kama ni ndoa iko hivyo niambie dada yangu. Hivi ndo maisha ya ndoa yako hivyo?
Salhat, hapo umeniacha. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hujawahi kukiona? Yaani sijakuelewa kabisa. Na tangia mmetoka hapa ni mwezi karibia unakaribia wa pili sasa. Sasa unamaanisha nini kwamba kilichokupeleka humo ndani hujawahi kukiona? Ni kitu gani hicho? Hebu nieleweshe vizuri, labda dadako naweza nikakusaidia.
Sasa hapo hujanielewa kitu gani dada? Namaanisha hivi, yaani tangia nimekuja humu ndani mimi naishi na huyu mume wangu kama kaka na dada. Hatujawahi kushiriki chochote. Hiyo ndo habari shoga yangu. Sielewi labda mimi nakosea nini? Unielekeze mwenzangu nifanye nini ili yaweze kutokea.
Mungu wangu, we unasema kweli? Haiwezekani. Utakuwa unanitania bwana. Ila kama ni kweli, sikiliza nikwambie, kuna vitu nitakuelekeza ufanye, sawa? Umenitisha ujue, sio kawaida kabisa. Ndoa hazipo hivyo mdogo wangu. Mwezi na nusu sasa hivi hamjafanya chochote, sio kawaida. Ila nisikutishe. Nitakupigia baadaye kidogo then nitakuelekeza, sawa eh? Kuwa na amani mdogo wangu.
Sawa dada, nitakusubiria, yani nitaisubiria simu yako kwa hamu zote. Maana sielewi ni kitu gani ambacho nakikosea. Halafu dada, kitu kingine. Kuna kitu pia kimenishangaza leo. Leo nimejaribu kunyanyua simu yangu. Nikampigia mume wangu, si yupo kazini? Nilikuwa nataka nitoke humu ndani.
Cha kushangaza, hiyo simu unadhani imepokelewa na nani? Imepokelewa na mwanaume ambaye sio mume wangu. Na kilichonishangaza zaidi, huyo mtu aliniambia tu ya kwamba achana na mume wangu, una matatizo nini? Alafu alinikatia simu. Sijaamini dada. Sijui ni nani ambaye nimempigia, lakini nikiangalia namba ya mume wangu ndio ile ile nimesave kwenye simu alioninunulia. Sijakosea namba dada. Nimepata wasiwasi sana. Yaani nahisi kama kuchanganyikiwa vile.
We mdogo wangu wewe, mbona umekumbwa na matatizo hivi mapema yote hii jamani? Eh? Ndoa ndo kwanza changa. Pole mwenzangu, pole, nitakupigia hiyo baadaye, tutaongea vizuri. Ila kutakuwa kuna shida, si bure. Pole sana mdogo wangu Salhat. Makubwa haya.
Mbona kama dada ameongea kwa wasiwasi sana na kunionea huruma. Ina maana kutakuwa kuna matatizo katika hii familia eh? Sielewi hata. Anipigie tu hiyo baadaye niambie. Maana mimi mwenyewe humu ndani nishachanganyikiwa, sijui hata pa kuanzia wala pa kuishia. Bora tu nimsubiri huyo mume wangu aje jioni, na nilivyokuwa nimejipanga. Jioni nimsubiri kwa hamu zote, nijipare na nini. Ile tabia tu nijikaze. Niashumu kama hakuna chochote ambacho kimetokea nilipopiga simu. Nimsubirie nione itakuwaje, maana sasa sina jinsi. Nitawezaje kuendelea kukaa kimya bila kujishughulisha, bila kupiga hatua yoyote ile? Lazima nifanye jambo. Ikishindikana ndo nijue cha kufanya huko baadaye, ila kwa sasa itabidi nijitahidi. Niipiganie ndoa yangu. Jamani, leo mbona mume wangu anachelewa sana kurudi? Sio kawaida yake kabisa. Yaani leo siku ambayo ndo nimejiandaa vizuri, nimeandaa mapochopocho, nyumba inanukia, chumba chetu yani kinanukia hatari, chakula nacho ni kizuri. Ndo anajichelewesha jamani, sio vizuri. Hebu nichungulie pale dirishani, labda aliingia mimi sijajua. Pale namuona mlinzi yule pale. Mbona gari ya mume wangu tayari ishaingia, kaingia saa ngapi? Hebu ngoja kwanza nishuke chini kwanza, nikamuone nani ambaye yupo kwenye hiyo gari. Itakuwa labda ni yeye. Baba mkwe, kumbe ni wewe. Jamani, mbona hivyo baba?
Ah, mtoto una joto zuri sana, unanukia vizuri. Sasa sikiliza, naomba utulie hivyo hivyo, usisubutu kunyanyua mdomo wako. Ole wako.
Hivi baba, umepatwa na nini lakini? Mbona unanifanyia mambo ya ajabu? Mimi sikuelewi.
Hivi wewe binti, ni kitu gani ambacho uelewi? Nimekwambia utulie, nisikusikie unatoa tena neno lingine. Ole wako nione unafungua tena mdomo wako. Tena usithubutu kupiga kelele yoyote, utakuwa tu unajisumbua. Humu ndani na huku katika hiki chumba tuko mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine humu ndani. Hivyo utakuwa unajisumbua tu.